Kabla sijamzungumzia kocha huyu Pantev, kwanza tuanze na nani? Na Davis. Davis ni kocha wa mbinu alikuwa, lakini huyu kocha aliyoingia sasa hivi Msimbazi pale, yule ni kocha wa mifumo ambaye anataka mpira wake ni mchaka mchaka. Simba sisi mpira wetu tushazoea mpira mchaka mchaka, mpira biriani, lakini Davis alipozesha kidogo. Sasa ile ladha ya Simba ilikuwa imetoka. Sasa hivi ile ladha ya Simba inarudi.
Unaona kusema Fadlu kuna namna alikuwa kama anayumba kwenye lile soka halisi la Simba.
Kiukweli ipo hivyo.
Lakini Fadlu ndo ameweka historia nzuri ya Simba mpaka kupita robo finali. Inakuwaje unasema kwamba yeye ndo?
Simsemi vibaya Fadlu. Fadlu alikuwa na mifumo yake. Lakini ukiangalia katika mfumo wa Simba, ukiangalia Simba kama Simba, ilikuwa Simba ina mpira wake mchaka mchaka. Makocha wengi wamepita, hiyo ni falsafa ya Simba. Umeelewa? Sisi mpira wetu tunagusa, tunakwenda mbele, haturudi nyuma, hatuzuii. Umeelewa? Lakini Fadlu alikuwa mtu wa mbinu sana yani. Alikuwa mtu wa mbinu na anakaa na kuangalia mpinzani nafanya nini. Ule mpira wetu sasa falsafa yetu kama imepotea sasa. Lakini huyu kocha aliyoingia ndo kwanza sasa hivi hata mwezi hajamaliza. Bara lake mliona jana ile mchaka mchaka wake.
Sijawahi kusikia hata mara moja wakati Fadlu anafululiza games kushinda na nini au hata akiwa akidraw na nini. Sijawahi kusikia kipindi cha wewe wakati ni manager watu wakilalamika mbinu zake wakati akiwa anapata matokeo.
Sisi wa Tanzania tuna kitu kimoja. Kocha yoyote akishinda ndo wa kwetu. Akifanya vibaya sio wetu. Kwa upande wa Fadlu alikuwa anafanya vizuri, lakini kuna vitu fulani alikuwa anashindwa, sababu hata ukiangalia mechi za Yanga tunafungwa ni mbinu zilikuwa nyingi sana, sababu wachezaji wengi walikuwa dhaifu na watu walikuwa kwenye benchi tulikuwa watu sahihi hatuna. Umeelewa? Unamtoa Ahoua, unamuingiza nani? Lakini sasa hivi timu ina watu. Unaweza ukamtoa Mpanzu akaingia Mwalimu, ukamtoa Mwalimu akaingia Bajaber, wote mafundi hao wanaokutajia. Leo hii tuna mtoto mmoja Miquissone fulani hivi yani. Miquissone wa Bongo, Messi wa Bongo. Unamjua nani wewe?
Nani?
Morris Abraham, fundi wa mpira, atoka kucheza Ulaya akaja Bongo kuonesha kwamba mpira unachezwa hivi. Na akaja kuwaonesha watani kwamba mpira tukimbii.
Hiyo ni sajili ya nani?
Hii
Morris ni sajili ya nani?
kwanza tumepewa zawadi na Samatta.
Sawa, lakini nani aliyemsajili?
Magoli huyo, magoli.
Sio Fadlu.
Fadlu hajamuona. Samatta dogo alimaliza mkataba kwanza, kumbuka. Akamwambia nataka nende Ulaya, akamwambia hapana, Simba nakutaka, nenda Simba. Kaanzie nyumbani. Kwa hiyo Matola na benchi zima kina Magoli wamemuona yule. Fadlu alikuwa mjui yule.
Kwa Samatta ndo alisuggest Morrison Abraham ashuke Simba.
Ndio ile zao la Samatta she. Ndio maana mambo yake mengi hata mwenyewe ukimhoji anakuambia mimi bila Samatta nisingefika Simba. Na kaja sehemu sahihi, akienda kwa wale wa kule wale. Leo tumwangalie mzee mzetu, kapteni wetu aliondoka. Anachezea kiti kirefu. Mbao ndefu inamuhusu. Anajuta sasa. Anajuta.
Kwa hiyo okay, tubaki kwenye kocha Pantev. Nini tofauti ya gameplay ya kocha Pantev na Fadlu Davids? Utofauti wake uko wapi? Gameplay.
Sasa hivi kocha huyu mpya, mzee wa matatu au sio bwana? Baharia wa nchi kavu yule. Yule bwana kwanza wachezaji wana fitness ya kutosha. Umeelewa? Alafu mpira wake mchaka mchaka ambao Simba tulikuwa tunaumisi kwa muda mrefu. Hii falsafa hii ukimwangalia yule Uchebe, ukimwangalia yule Kishingo, umeelewa? Ndio majina yao ya utani hao. Au sio bwana Gomez, ndio mipira ambayo Simba tulikuwa tunaipata ile. Simba tunafungwa tunalizika. Tumefungwa. Lakini umlaumu kocha. Simba ipo vizuri sasa hivi brother, huwezi kuiongelea. Ukiangalia golikipa mpaka 11 unamtoa mtu unamuingiza mtu. Hatuna, yaani tukifungwa sasa hivi ni mchezo tu, bahati mbaya. Sio tuweke ni mchezo tu. Na mimi nakwambia kitu kimoja, mwaka huu tusipoangalia fainali ya CAF tunaenda kuigonga. Sio robo, fainali. Sisi tumezoea kusema robo au nusu. Kikosi kipana nacho najivunia na mtoto namweka mtu shehe. Mimi Simba niliangalia dakika 10.
Tukichambua kidogo kikosi cha jana.
Niliangalia dakika 10 tu kile kikosi. Dakika 10 tu.
Cha pili dakika 80 mpaka 90 ndio nimekiangalia kile kikosi, lakini nimelizika kuangalia kwenye upande wa viungo. Viungo wa Simba sasa hivi wapo vizuri. Kocha aliangalia sabu zake akafanya kwa usahihi kabisa. Leo hii nani Kibu Denis anatupa matokeo chanya kipindi watu tumeshaka goli moja, tumeshaka goli moja, lakini anaturudisha mchezoni kwa magoli mawili kwa muda mchache. Fundi unampa sifa zake, anajua na anajua Simba kujiposition, lakini mambo yale pale Fadlu alikuwa nani Kibu Denis anarudi kuchukua mpira chini, anapanda nao juu, lakini leo Kibu anasimama juu na matokeo yake umeyaona. Kuna watu wapo wengi mafundi pale. Kwanza ni kuanzia nyuma huko, kipa yoyote na kaempanga yoyote, nimpange Yakubu, nimpange Kamara, sina wasiwasi nao. Alafu vile vile nije namba 2 Babu tunaye, lakini yule Kapombe wanamuita Babu Kapombe akiwa majeruhi akirudi moto ule ule, ndio maana kaongezewa mkataba pale. Legend simama hapa, mtu mzima, umeelewa? Safari bila watu wazima haiendi, umeelewa? Sijui Kapombe kasimama pale, lakini ukimtoa Kapombe kuna mbadala wake yupo, na akiingia anauwasha moto kama Kapombe. Ukienda namba 3 huku usizungumze, yule Kamara yule. Kamara yule, sio Kamara golikipa yule, Kamara yule anacheza namba 6, anacheza 7, anacheza namba 8, anacheza namba 3. Popote unapomweka kilaka na unapata matokeo yote unayohitaji. Umeelewa? Ukienda mbele pale kuna watu wa udambudambu kama kina Neo Maema, au sio bwana eh? Wakina Hawa mafundi. Kwa hiyo Simba kikosi chake ni kipana blaza, hatuwezi kuyaongea mengi yani.
Jana goli tatu ilikuwa ni stahili kabisa.
Hatujabahatisha blaza, hatujabahatisha.
Hamkuona competition yoyote kwa wale madogo.
Goli tatu hatujabahatishwa zile. Goli la kwanza sijaliona la Mligo, lakini magoli mawili ya Kibu hatujabahatisha. Sisi Simba tuna mfumo mmoja kwamba tunaweza tukacheza mpira, baada ya kucheza mpira tukaona sasa mpira huu tumeshazidiwa, tunafanya mbinu mbadala. Ipi? Counter attack. Ndio iliyozaa matunda jana. Wale kipindi wanajipambanua kuja kurudisha goli, watu wanafanya mipango kwenda kuongeza goli. Kwa hiyo akipanda juu kule tunawacha watu watatu wote wana mbio. Kibu Denis ana mbio, Mpanzu ana mbio. Alafu ile jitu Simba mweusi unamwacha kama anaibia ibia vile yani. Umeelewa sijui? Sasa angalia alivyowapapachua watu pale, wa kwanza kaenda chini, wa pili kaenda chini, wa tatu kaitia ka fundi. Alafu ile pasi tangu nimezaliwa ile pasi niliona kwa mtu mmoja Mleno Figo ndo aliotoa pasi ile pale. Aliigonga pasi ile pale, alifunga Dilima.
Yanga wamekimbiza mtu. Yanga wamekimbiza mtu mapema kabisa baada ya kupoteza game yao.
Tulilijua, si tulilijua mapema kwamba yule roboti hawezi kudumu pale. Muda wote minuno, yule yani yule minuno day ile acheki. Umeona? Amevaa nguo za msiba. Tukasema huyu adumu, Christmas yali. Wakasema oh, tumewafunga nyie goli moja hapa, mmemtimua Fadlu. Fadlu hajatimuliwa Fadlu. Fadlu kavunja mkataba. Lakini huyu amemtimua, falsafa yake mbovu wanasema. Mimi nawaibia asili tu. Warudi kwa kocha wao Gamondi.
Yanga
Warudi kwa kocha wao Gamondi.
simu zianze kuita kwa Gamondi.
Kwa Gamondi, warudi kwa Gamondi. Wamemkosa Gamondi, wamrudishe Nabi. Lakini wakisema walete kocha aina ni kipigo tu. Sasa hivi hatufungwi tena na Yanga.
Kwa nini Gamondi?
Ha?
Kwa nini Gamondi?
Mimi namhofia Gamondi. Gamondi mzee wa, yani mzee wa mipango na mpira wake unauona. Gamondi mzee wa mipango blaza. Kwa sasa hivi mifumo imebadilika. Zamani kwa ligi yetu unavunja kocha mkataba, lakini tilipui klabu ndio ikuvunjie mkataba. Sio, umenielewa sijui. Simba jana kuna mtaka Gamondi, lakini baada ya mifumo kubadilika wameshindwa kumchukua sababu klabu wanayo, wamemng'ang'ania. Kwa sasa hivi kama Singida wana mipango kweli thabiti, hawawezi kumwachia. Hawawezi kumwachia. Wale wazee walioona kina Chama wazee leo wanafanya maajabu kule. Wamepata sare ugenini. Wao ugenini wamefungwa. Wale wazee walikuwa wanaona kina Aucho wazee wamepata sare ugenini. Kocha nani? Gamondi. Falsafa ya kocha na aina ya wachezaji. Wachezaji wake wana quality mzuri sana.
Kuliko wa Yanga. Yaani tusifiche hiyo. Sasa unamwacha Chama unaenda kumchukua Ndiboeli, wewe una akili timamu? Unamwacha Aucho unaenda kumchukua Balakonte, wewe una akili timamu?